Huko nje atasema huyo Steve Nyerere ni nani? Kwanza niwaambie, shirikisho haliingii wasanii wote Tanzania nzima. Kama ni Bongo Flava, sisi tunaweza tukamwambia mwenyekiti wa chama cha Bongo Flava muziki wa kizazi kipya tuma, tukamwambia bwana, wewe mwambie msanii wako kama mfano analilia, mfano kama hiyo anaweza akasema, akanyanyuka mtu akasema Steve Nyerere ni kitu fulani, ile bodi. Mwingine anaweza akatoka huko kiongozi wa kundi fulani akasema wanajiita marais, akasema lolote likasema huko. Sisi tutadili na wale wanapohusika, kama vyama vyao ni vyama vyao. Nyerere, Steve Nyerere hachaguliwi na wasanii wote kama ilivyokuwa, maanake anachaguliwa na bodi kwa niaba ya wasanii, tena kwa niaba haya.
Mwenyewe yule kule kaondoka.
Kaelewa?
Kaelewa.
Sawa, tunaendelea. Haya, waungwana, waungwana, waungwana. Kwa hiyo inawezekana sio akasema Steve tu likazungumzwa nyingine, maana kama hivyo mtu anaweza akaponda mirabaha, akaponda hiki, akaponda hiki. Tunajua huyu ni mwimbaji wa nini, kama yuko katika chama gani, tutasema na chama chake na atajibiwa na chama chake vizuri, kwa sababu bila kufanya hivyo, bila kuleta shirikisho kwenu sasa hivi lianze kufanya kazi hizo zinazotakiwa, huo umoja hautapatikana. Bado watu pia hawautaki huo umoja, kwa sababu washakuwa wanajiona pengine wengine wana nafasi zao na kwa interest zao tu. Mimi sishatengeneza changu, nikiingia hapa itakuwa tabu. Huo ndio ujinga. Wenzetu huko wanalipwa mapesa chungu na wapo katika vyama vyao na wanaheshimu umoja wao, na sisi tutapambana tulete umoja, sio mtu mmoja mmoja. Kuponda mtu kitu watajibu tu, lakini atakayejibu msemaji wetu atasema huyu anaweza kusema kuliko anayesema.
Na kumjibu mtu yoyote
Sawa, huyu anaweza kusemea chama chochote.
na kumkemea mtu yoyote.
Sisi taarabu, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha taarabu Tanzania, naweza nikamwambia tu huyo aliyesema ni mwanataarabu, mjibu na kupa ruhusa, mjibu. Ataniuliza vipengele, kwa sababu mtu anasema hayuko kwenye mirabaha, wengine hajajisajili pengine kule, kwa sababu hayupo hapa mtu wa COSOTA na hatukufuatilia. Lakini hiyo mirabaha yenyewe bado tunapambana nao kuweka sawa, kwa sababu huyo wa kulipwa mirabaha kama hapa anavyosema PDQ, lakini wao wenye hawajui au COSOTA.
Na ungwana Mzee Yusuf
Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaenda navyo taratibu, na ungwana hukaa mezani wakazungumza.
unasema serikali asante kwenye hichi, lakini tunadhani mngefanya moja mbili tatu.
Tumeanza, umeona. Kwa hiyo vitu vingi havijakaa sawa, vingi vingi.
Huongei kwa kuipiga ngumi serikali. Hakuna mtu aliyekupigana serikali akafanikiwa nchi yoyote duniani.
Alafu COSOTA bado iko chini yetu. Sisi ndio wenye mamlaka ya kusoma, sisi ndio wasanii. Tukisema sisi hiyo mirabaha yenu mnavyoigawa sivyo, igaweni hivi, sisi ndio tutawaelekeza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, vingi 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 vingi. Kwa hiyo tunachowaomba support yenu, na pia mkawe wasemaji na kuwaweka sawa hao katika maswali yenu. Unaweza ukamuuliza mtu, wewe umekataa tuzo? Kwa sababu gani? Maana yake unajua mimi nimekataa. Sasa huoni kama utawaumiza wale wengine? Yaani muuliza na wewe kwa zile, mnajua zile njia za kumuuliza mtu aliyefumaniwa, alafu unapoanza kumpeleka, tunaelewa, unamwanzia kulia, kushoto, kushoto, ulikuwaje mpaka mnafika pahali pazuri. Kwa hiyo muulizeni kwamba asiwe na tabia. Wanatokea viongozi wanasema wataponda, watafanya hivi, lakini atakayeponda nyinyi na sisi tutapondana naye, lakini kwa lengo la kuweka umoja, si kwa kugombana.
Mzee Yusuf, mimi naomba kuna chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania. Nitoe changamoto, anzisheni chama cha waandishi wa habari za muziki Tanzania kupitia Steve Nyerere, tutawasapoti kiundo hicho chama, tuwafanyie training na kila kitu. Tunacho tayari, sasa tukutane pamoja.
Lakini nyinyi tunaona kwenye Yanga tunaona nyinyi kuna raha yake.
Mtakuwa mwenyekiti wao,
Burudani, kuna burudani na michezo. Sawa?
mtawasaidia kuunda.
Sikilizeni, kitambi na ujauzito ni vitu tofauti. Japokuwa.